Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Juma Lokole kaibuka.
Juma Lokole rafiki yake na Zari, Juma Lokole shemeji yake na Zari, Juma Lokole rafiki kipenzi wa Zari, anakwambia sasa hivi yani yeye na Zari ni mtu na yani si mtu na nani yake, wanasema ni mapacha yani. Asifa kwambia nampenda sana Zari. Zari ni mwanamke. Zari yule ni mwanamke kaumbika. Usifikiri kama wanawake hawa wa Tanzania hawa, wanawake ambao hawaeleweki. Zari anamsifia sana kiukweli. Juma Lokole bana hataki kubaki nyuma. Hataki yani aone Zari asivyo anapata matatizo, Zari wanamuongea vibaya.
Eti anapata matatizo kwa wale Tanasha na Hamisa kuungana matatizo kwa Zari.
Yani hataki kuona yani anaongelewa vibaya. Umeona, hataki kuona mtu anamsimanga Zari. Kwa anaweza karusha ngumi. Ni kama vile alivyo kwa Diamond. Akimsikia mtu anamsimanga Diamond anamuongea vibaya, lazima arushe ngumi ya panic au amvae hata kwa maneno, wajibizane.
Kweli. Kweli.
Kwa ndio hivyo mpaka sasa hivi tunamuona karudi kwa Zari kwa spidi zote.
Kwa spidi kali.
Spidi ya 4G.
Baada ya kuona kwamba Zari anashambuliwa na anakaribia kulemewa.
Zari amebaki peke yake Na kesi mambo yamemzidia, yamemfikia shingoni. Kwa hiyo inabidi atoe neno lolote na yeye kumtetea huyu ndugu yake.
Ila kwa kweli haya matimu haya mimi sijui atafika mbali.
Hizi timu ni hatari sana.
Yaani sijui atafika wapi.
Itafika mbali sana. Itafika mbali sana.
Episode zinazidi kuwa nyingi.
Hii ni season haiishi. Yaani mwaka hadi mwaka, mwaka mwaka, yaani huu mwaka tunaenda kumaliza. Mungu katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu, inshallah tunaweza kupata mwaka mwingine 2021. Tutaendelea na season tena. Kwa sababu yani Bado pale hapo katikati ndoa ya Chibu.
Season bado zinaendelea.
Hapo ndio itakuwa kwenye katikati tunasema wanaandika Wanaandika kwamba si nini nini pale inter nini nini, yani katikati ya movie.
Sterling sasa anakaribia kupatikana.
Movie inaanza upya sasa pale kwenye Diamond atakapofunga ndoa itakuwa ni katikati ya movie. Yani maana toka ameanza huko, ameanza kutoka nenda kamwambie au vipi? Yani, toka yuko pale kipindi cha anaimba zile nyimbo Bado kwa ni utangulizi wa majina.
Vipi?
Mpaka sasa hivi ndo movie inaenda ila kishaoa tu inakuwa katikati sasa.
Katikati ya movie.
Kule mwishoni tuone itakuwaje.
Sasa Juma Lokole bwana ameweza kuposti paka.
Wanaanza kuposti hadi farasi. Sasa kama hapa cheka mkamposti paka maskini. Anamfananisha na Zari. Lakini sasa atakuwa anamtukana. Unajua Zari anatukana bila kujijua. Zari anaweza kana sikabia ananipenda Juma Lokole kumbe anatukanwa. Sasa Zari anapostiwa paka. Zari atakuja postiwa hata nanilii farasi. Zari atakuja posti mamnyama ya ajabu ajabu hata tembo.
hata fisi,
Yaani sasa kama si anaanza kumposti paka ndo Zari. Eti hali ya Zari.
Anasema hali ya Zari kwa sasa hivi jinsi ilivyo.
Kwa sasa hivi Jinsi ya, kwa maana yake Zari ni amekuwa paka. Ai sira Juma Lokole. Zari nitakuwa jiangalie hivi kweli hapa ananishabikia kweli au ananitukana? Sasa kweli si paka amelewa huyu, si paka amefanyeje? Si paka amelishwa maugoro, yani paka amelegea kwanza macho nafikiri hata kukata kamba.
Sasa Juma Lokole kaposti huyu paka jinsi ambavyo alivyo na huzuni hivyo na kusema kwamba bosi wangu Zari akiwachola wanaojifanya wameungana.
Hatari sana. Kina Hamisa na Tanasha.
Anasema bosi wewe tulia, nikifika huko nitakumwagia yote. Wanachekeana kichina tu, si unajua friza langu haligandishi.
Kwa stori zote zipo. Kwa yeye kuna kitu anachokijua kuhusiana na kina Tanasha, kuhusiana na kina Hamisa. Kwa kwamba akienda tu South, ila jamani mbea. Yaani ameshatunza kwamba mimi, yani kuna vitu vinamwasha kwamba mimi subiri tu, yani mambo yakae fresh ya ndege nini, nikija nitakumwagia madini yote. Friji langu haligandishi, yani yote, hakuna kitakacho sawa hata kimoja. Maana hakuna inayoganda hata moja, story itabaki ziko hewani hivi zina hangover, yani utakuwa na jamaa na summarize anazaandika. Anaweza kaingia kwenye daftari kwenye ndege na kuwa anasoma. Tanasha hiyo siku walikutana saluni. Unaona sasa ilivyokuwa. Kwa Zari anamsubiri kwa hamu na Zari anapenda haya mambo sana. Zari anapenda.
Au ndo ile ambayo Zari kaandika kwamba Shemu akija tutampa yote. Labda ndo Juma Lokole kaidiwa gari.
Itakuwa ni gari Ile gari ile ambayo tumeona imeandikwa baba lao. Itakuwa shemeji yake ya Juma Lokole. Sasa kwa na shemeji Juma Lokole kweli. Juma Lokole. Juma Lokole ni shemeji yake na Zari.
Hii movie ni hatari.
Hii movie ni hatari.
Sterling hatujui ni nani.
Hatujui ni nani.
Na itafika mbali sana.
Sana.
Sababu hata Diamond inaweza kuwa sio Sterling. Ikawa ni Jumong. Sterling akaja akafa akabaki anasimamia Naseeb Junior. Kwa hiyo issue itaendeleaga mpaka mwisho.
Itaendelea.
Diamond atakujaga apite, watapita madogo za watoto wake sasa. Ambao mmoja tunatabiria kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa sana East Africa na Afrika kwa ujumla.
Tiffah Dangote.
Tiffah Dangote. Hatujui katika engo gani. Kuna wengine ambao vijana wake ambao ni mabisho wanaendesha gari wakiwa na miezi 9. Kuna NJ. Kuna wengine tena huko wanaendesha gari wakiwa na miezi 9.
kwamba ni mabisho
Haijawahi kutokea. Toka dunia imeumbwa. Anaingia kwenye rekodi zingine za kidunia. Mtoto mdogo sana kuendesha gari na kwa confidence zote ameangalia mbele. Anaitwa Ajali yani, alafu anapishana na watu kama kawaida.
Au mdogo ajali.
NJ.
NJ. Kuna mwingine shehe.
Kuna mwingine shehe yule atakuwa imamu wa msikiti yule. Kale atakuwa na mambo mengi. Labda yule
Nira ni mwingine anacheza na visu tu.
Komando.
Eti komando.
Hii movie inaendelea. Sio ya kuisha leo, sio ya kuisha kesho.
Kweli.
Kwa hiyo hii vita Juma Lokole amewasaliti akina Hamisa, amemsaliti Tanasha.
Wale wote walikuwa wapatani.
Hawapatani.
So kumbuka hata kipindi kile ambapo Hamisa na Wema wote wamefanya jambo lakini akasifiwa Wema tu.
Akasifiwa Wema, yeah, sure, okay.
Hamisa akapigwa chini. Kwa Lokole na Hamisa ni maji na moto.
Hawapatani. Hazijawahi kumiti.
Tanasha na Hamisa na ni Tanasha na Juma Lokole ni maji na moto.
Hazijawahi kumiti parallel. Yaani huku na huku hajawahi kumiti, hata utapiga safari hapa na mbali sana lakini inaweza kamiti. Kwa ndio hivyo Juma Lokole anaonekana vile yupo upande mmoja. Upande mmoja. Sasa Mondi, Mungu saidia uoe upate mwanamke mwingine. Zari atapigwa pembeni, hao nao watajiweka pembeni, washaungana, wataanza kumchamba Juma Lokole na mke mpya wa Diamond. Acha movie iendelee. Zari atapigwa pembeni. Mimi naamini Zari Diamond akishaoa, Zari atapigwa pembeni na Juma Lokole. Juma Lokole atabaki ana hang, aende kwa mke mpya au aende wapi? Kwa hawa nao washagaungana. Zile wakina Tanasha sio wachambaji, ila timu zao sasa wale mashabiki watamwandama Juma Lokole na mke mpya wa Diamond. Itakuwa ni hatari. Hii movie haitaisha leo wala kesho. Acha Juma Lokole endelee, akampelekee ubuyu Zari kwamba bana, unajua kinachoendelea ni nini? Kuna hiki na hiki na hiki walifanya hiki na hiki na hiki. Zari anaweza kaingia live. Akaanza kusema nimepata story kwa Juma Lokole. Sikia niwaambie. Nyinyi mnashinda hata ku be inspired. Mnashinda hata kufanya nini? Juma Lokole kaniambia kila kitu. Nyinyi wa Tanzania hivi nyinyi mna nini? Unajua ni hatari.
Kuna mwingine wa Kenya anajifanya kuungana.
Kuna sina nani yule si Masuti wa Kenya. Si itakuwa ni hatari. Hii movie ni ndefu sana. Mimi acha niende tu kuifuatia itaishia wapi, kwa sababu si wenyewe tunapenda tuone, ila tunachotaka unajua iwe kama burudani, iwe kama furaha, kwa sababu ile isije kafikia point ile ugomvi unazidi mpaka unaanza mambo ya kuuana, si kufanyeje, na kwa so fresh.
Kuuana.
Inafikiaga mbaya sana, mtu ashangaa anafunga safari. Kumbe amebeba kisu. Anafika, naambie kwani umeandikaje pale? Kwani ni mimi Zari? Hapo kabisa anajitetea. Kwani ni mimi jamani? Kofi. Kwanza inakuwa mbaya sana hiyo kupelekana mahakamani, ndio anafungwa sababu mwingine anakutana yuko financial good, mwingine sio vizuri.
Financial bad.
Hiyo haiko vizuri zaidi. Sasa anajikuta amefikisha namba ile kama itabaki tu hivi drama za mtandaoni nini hiyo
Kucheka nini? Watu tunafurahi.
Huyu anatishia gari, huyu kaona wenzake ameungana, anakuja na plate number ya baba lao, alafu anapiga majungu kama yote. Fresh ya maisha yanakuwa ni poa, lakini kusema kwamba mfikie hatua kwanza kupelekana mahakamani, kufanyeje, kufungana, kufanya. Kama unapelekana mahakamani umpeleke baba aliowazalisha, sio wao wanawake.
Umpeleke Mondi.
Diamond apelekwe mahakamani kwamba wewe bwana hivi mlikuwa
Ndio imesababisha Zari na Hamisa wasipatane.
Wasipatane, lakini kusema anze wenyewe kwa wenyewe inakuwa sio shikaji.
Kweli.
Umeona?
Kwa wafanye tu drama za mitandaoni, au sio?
Wafanye tu hizo drama, watishane mapesa, watishane nini, lakini wasikie hatua ya kupelekana mahakamani, kufungana, kufunguliana mafaili, si juma ngapi mje mahakamani, wakati kuna vitu vingi vya kufanya.
Kweli.
Inakuwa sio fresh, inakuwa sound poa.
Kweli kabisa. Bwana, ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.